Juhudi zote za mwanamke mjamzito huelekezwa katika siku ya kujifungua na hamu yake huwa ni kujifungua salama salmini.
Lakini kuna swala la mazingira ya anakojifungulia ambapo baadhi ya wakati wasaa wa kujifungua humpata katika mazingira yasiyoendana na hali yake. Zainab Ismail anaripoti zaidi kuhusu mwanamke aliyejifungua ndani ya teksi nje ya jumba la Nation.
Waswahili husema mficha uchi hazai, na kwa Doris mwenye umri wa makamu, suala la faragha halikuwa la umuhimu wowote, hasa baada ya kupata uchungu akiwa kwenye teksi nje ya jumba la Nation katikati mwa jiji la Nairobi jana jioni. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, walijulishwa na dereva wa teksi ambaye alisimamisha gari ili kuomba msaada.
Sasa mimi kuteremka stairs kufika ground, kasikia nduru inapiga. Hiyo nduru kupiga, unajua hapa Nation mambo inakuanga mengi. Saa zingine wasimu, wengine unashindwa ni visanga gani. Kuteremka kufika hapo nikaona msichana hapa anapiga nduru. Watu wako kando kando. Mimi naye nikashindwa ni nini? Kuja mnisaidie, kuja mnisaidie. Msichana anasalia hapa kwa gari. Hii kuingia kweli msichana wenyewe anang'ang'ana kutoa mtoto.
Evelyne Otieno ambaye ni mfanyikazi katika jengo la Nation Centre anasema alidhani kuwa walikuwa ni wezi ambao walikuwa wakimpora mtu ndani ya gari hilo.
Watu wameogopa, lakini mimi sikuogopa kwa sababu mimi ni mama. Sikuogopa, nikaweka chini kibeti, nikaingia ndani ya hiyo Uber, nikaanza kumsaidia.
Alisema aliamua kutumia leso yake kusitiri mama huyo, kisha wanawake wengine wakaja na kuzingira gari hilo ili kulinda usiri wake. Baada ya muda mfupi, daktari na wauguzi kutoka hospitali ya Meridian waliwasili kumpa usaidizi na kisha ambulensi ikamsafirisha hadi hospitali ya Meridian eneo la Nairobi West. Tulipomtembelea Doris hospitalini, alikuwa mwingi wa shukrani kwa wote waliomsaidia, huku akiomba kupewa nafasi kwani alikuwa anaendelea kutibiwa. Nairobi ni jiji lenye hekaheka nyingi na wakati mwingi wapita njia wamelaumiwa kwa kupuuza wanaokumbwa na matatizo.
They don't know what to do. They don't know how to help. But if this is something that should be taught even in school, like first aid.
Yeah. Let us be brothers keepers, because by doing so, you are able to be a blessing to the other person and also impact on life.
Walioshuhudia kisa hicho waliwapongeza wahudumu hao wa afya na wahisani kwa kumsaidia Doris. Zainab Ismail, NTV.